Unachelewa ukienda kwako.
Yes.
Wewe umeoa kitu ingine hapo unaita kibeauty. Ukifika tu saa 2:30, saa 3 unakuta kimekanyanga blanketi ya, wewe ulichelewa wapi? Wewe unaniuliza nilichelewa wapi nikikuja kwangu? How can I be late? Unachelewa ukienda kwako. How can I be late coming to my home? Wewe uniulize ati umechelewa wapi? Nichelewa nikija kwangu? Kwani kwako unaendaga saa ngapi? Masaa ya kuenda kwako ni saa ngapi? Achana na kitu wewe. Wewe unauliza kwa hiyo swali. Nikikukuta wewe ni mwanaume wa aina hiyo nitakufukuza hapa kanisani.
God have mercy upon us. Very interesting.
Jamaa ako kwa blanketi.
What are you saying? What are you saying?
What is the time you are coming? Kwangu. Masaa ya kuja kwangu ni ngapi?
What?
Ni gani? Si kwangu ni nafika ile saa nataka.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi nimeoa miaka zaidi ya 30, sijawahi ulizwa hiyo swali.
Surely. Surely.
Na haiwezi kuokaa.
You are a liar.
Ati unakuja saa ngapi? Nikitoka wapi? Na nikienda kwa nani? Apostle, uko na bahati sana. Nikamwambia siko na bahati, mimi ni mwanaume.
Hakuna.
What are you talking?
Yaani ili ujulikane umeokoka, ofisini kwako wawepo masekretari mapepo.
Who told you that?
Wanadondosha mafaili makusudi, alafu wanakutega. Alafu unakomaa, unabaki na mke wako maisha yako yote.
Mungu wangu.
Huo ndio wokovu. Wokovu lazima upimwe. Sio hey. Wanapita mbele yako hey. Hey, mbinguni tutafika, lakini tutakuwa tumechoka sana. Kiburi. Lucifer kilichompumuzisha mpaka kaondoka ni kiburi cha mafanikio.
Okay.
Now your head correct.
Alipofanikiwa Mungu amempa upako, anapita mpaka kwenye moto.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Malaika wakati mwingine wakimuona unafikiri wamemuona Mungu, kumbe ni yeye. Kiburi cha mafanikio ya ghafla.
We don't care.
You are poor because you've refused your wife to manage your vision. Pesa kidogo tu una hati akianza kung'ara wanaume wengine watamuona. Kwani hao wanaume wengine hawana macho? Huyu bibi yake hafai kutoka kwa mlango afike hata kanisani. Umekaa sana kwa kanisa, kwani nani alikuwa anahubiri? Unampimia mpaka masaa ya kukaa kwa kanisa. Sababu kuna wanaume wanamuona kanisani. Tutamuona.
Yesu!
What did you say?
Macho haina pazia.
Yourself see.
Never shrink your vision to fit a relationship.
Clap for him.
Never scale down your standard to accommodate a mediocre.
Is there anything wrong with your head?
Hata sisi leo kama sio hii kichwa yetu ngumu, nafikiri tungekuwa tunahubiri. Sasa hii ningekuwa naambiwa watoto nani atabaki na watoto, mnafikiri tungekuwa tunahubiri? Mimi najijua mtu wa mdomo.
Wachawi. Wachawi ni wengi wanaenda kanisani.
Allah. Allah.
Wachawi ni wengi wanabeba Biblia.
My God.
Wachawi ni wengi wanatoa ushuhuda. Wachawi ni wengi na wengi. They don't go to the Catholic Church alone.
Jesus.
MBC kwa
What?
AIC meokwa. Deliverance mausiki.
Oh my God.
Full.
Osiwe makita kuungama. Kwa sababu usione kwamba uchawi ni kubeba vitambara. Hata kuwa na roho mbaya ni uchawi.
Jesus.
Mtu ako na roho mbaya ni uchawi.
Why?
Mtu ako na wivu ni uchawi. Mtu ako na vitina ni mchawi. Mtu anayetusi na kulaani ni mchawi.
Exactly.
Na wachawi ni wengi. Ethĩwa mũsyĩnĩ kwaku ndũtethya mũndũ wĩna thĩna.
Come again.
If you cannot help the needy, the poor, if you cannot uplift others, if you cannot give others peace of mind.
Shut up.
Ni hatia na ni hatia. Maneno ya wewe kuulizwa ati umetoka wapi na wewe ndio mwenye nyumba, hiyo mchungaji amepiga marufuku. Anasema hakuna siku mtu anachelewanga kurudi kwake. So ladies, wale mmezoea kuuliza mzee ati saa hii ni saa ngapi na unatoka wapi, koma. Apostle anasema how? Wewe utaulizaje mtu ati unatoka wapi, saa hii ni saa ngapi na mtu anarudi kwake? Wewe ulikuwa unataka arudi saa ngapi? Pastor anasema hiyo ni kitu ya kwanza, hiyo ni against the law. Inasemekana ati mwanaume akitoka hata akirudi inafaa upige maombi, ushukuru Mungu kwa sababu ni rare sana. So ladies wenye mnakuanga na hiyo tabia, leo apostle amewafikia na ametoa warning kwa wanaume. Ameambia wanaume, kama wewe ni mmoja wao watu wenye huwa wanajibu maswali kama hiyo na unaendanga kwa kanisa yake, anasema siku moja akiweza kujua atakufukuza. Hata hapo mi namuunga mkono. How comes wewe utaulizwa swali kama hiyo na ujibu? Mi siwezi. Hata ikuwe saa 6, hiyo si jibu ya kujibu. Hiyo si swali ya wewe hata kusikiliza. Yeye alikuwa anataka kukuja saa ngapi? Kama mwanaume wa nyumba, pastor anasema unaweza hata lala nje ukuje kesho asubuhi. Inafaa ukiingia wakuulize umekuja na nini, si wakuulize ati unatoka wapi na saa hii ni saa ngapi. So mi sijui ni pastor ndio ako overexcited ama ni pastor ndio bado ako na kale kaakili ka ukoloni, ama pia wewe unaona ni hatia mwanamke kukuuliza swali kama hiyo. Unajua pia pastor inafaa aelewe tena hii generation yenye tuko si kama ile yao. Ile yao unajua hata ilikuwa inasemekana ati mwanaume akipiga bibi, bibi hawezi shika kiboko. Sasa hii ni hatia. Sasa hii huwezi piga wife tu hivi hivi. Cause hata utaanza aje? So men wenye bado mnajibu hiyo maswali, nataka mfikirie hiyo maneno, muone ni pastor ndio zake zimeshika ama wewe ndio bado unaishi maisha ya kukaliwa.